Mimi hapo awali na bado hata sasa tunaendelea na hii kitu, ni venye bado nyumba zetu hazijaisha. Tumeishi maisha ya kuteseka. Kila saa tu ukisikia wiu wiu, si ambulance, ni zima moto. Imekaa kutuzimia moto, tumechomekewa. Unarudi scratch zero. Mvua ikinyesha tunashukuru sana. Tena inarudi na kuwa ndio kutubeba mafuriko kutuingiza Nairobi Dam. Tukirudi tena tukimaliza hivyo, nakwambia Your Excellency, kwetu mtaa as we are speaking now, hakuna mtoto wa miaka 10 unaweza mfundisha kuhusu sex, anaijua. Na ameijulia wapi? Mtaa hapo ndani. Hiyo ndio bedroom, ndio sitting, ndio kitchen, ndio room ya watoto kuchezea. Kwa sababu mtaa utasema kuna corridor ama kuna kiwanja ya kuchezea. Mtachezea kwa nyumba ama mchezea kwa corridor ka nje. Cha mama, cha baba inafanyiwa hapo. You find that hakuna decency kwa slum juu ya hizo environment. Ukipata example kama venye nyumba zilikuja, si kwetu tulilearn na the phase A ya project. Tukaona kweli hao watu wanaishi nyumba mzuri, maisha mazuri. Tulipokuja kuanziwa yetu, hapo ndio vikwazo zilikuja. Ikakuwa, oh, hatuwezi jenga, hakuna nini. Ikakuwa nikajiuliza, kwani mtoto wa maskini wakati anaenda kuinuliwa ndio hao matajiri wao inawauma ama inakuanga ni nini? Kwa sababu zao zikipita hazinanga vikwazo, zinakuanga ni yes yes zikipita. Zetu zikifika lazima tuandamane, lazima tupigwe tear gas ndio haki yetu ifanyike. Your Excellency, hiyo ndio kitu kwanza mimi iliniuma. Na nikasema kuliko niitwe mwizi, kuliko nipigwe risasi na tupigwe risasi na watu wetu tukiitwa waizi, wacha tuandamane tupigwe risasi tukitetea kazi. Kwa sababu ilifika mahali tukaitwa, tukaambiwa kutoka leo mjengo wenu chairman imesimama. Kulingana na sheria imesemekana housing levy kutoka tarehe 26 haikatwi. Serikali saa hii haina pesa. Tulipumua, tukarudi, tukajua tumerudishwa kwa street. The journey of a jungle. Kama ulikuwa mwizi, endelea kuiba. Kama ulikuwa unatega, endelea kutega. Kwa sababu saa hii pattern imechange. Ulikuwa unadhani umepata kangazi kadogo, umeteremshwa mara moja, ra ilituma sana. Na tukaungana, tukasema wacha tutoke street, wacha tuandamane. Wengine wakasema, mnaandamana nini? Hizi nyumba zetu haziko affordable housing. Ni sawa. But all in all, sisi kwa amani tulikuwa tumeambiwa na tunajua the 30% ya housing levy itakuja kusupport hizi slum upgrading, ndio zenye saizi zimechenjiwa zinaitwa social housing kwetu. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunajua plan yetu, si ati tumetengwa, tumewekewa mpaka percentage yetu ya kutuinua. Tulipoenda street, Your Excellency, hey, tulikutana na video. Tumekuja mzuri, peaceful. Tumefika pale kwa mahakama. Hakukuwa kuongeleshwa, hakuna kunini. Ya kwanza tulirushiwa tear gas kaa 5 katikati yetu wote, kwanza tutenganishwe. Ya pili ilikuwa ni kila mtu mnagrabiwa mkichukuliwa, wengine walikuwa wachukuliwe status wote wakiingia na Serena pale. Kwa sababu ni mbio kutoka hapa ili unakimbia mpaka huku, lakini tunafuatwa mpaka na nduthi za askari. Ndio wengi walishikwa. Nashukuru sana ofisi ya PS na housing venye walifanya. Hatukulala ndani, walitusaidia. Lakini bado haikuwa suluhisho, kwa sababu bado ndio utatuachilia. Kesho tunaamka wapi? Tulisema kesho tutaamka, bado tu tukuchoka, tukaamka. Sasa tukasema raundi hii ni kama waziri hatusikii, ni kama haoni kilio yetu. Tulienda kwa waziri sasa, tukamwambia sisi waziri, leo ni either tupate kazi ama mtoke kwa ofisi. Hizi ofisi tunaona ni mingi, hata sisi si ati tuliandikiwa kuanga watu wa mjengo, tumesoma, ni venye chance hatujapata, tumeamua kutumia hii chance yenye president ametuletea tujisaidie. Wenyewe waziri tulishukishiwa, tukaelezwa, tukaambiwa fanyeni hivi, hata kama serikali haina pesa tutajua njia mbinu zenye mtafanya. Nimeinstruct developer wenyu mrudi kazi, tukitatua maneno yetu kwa ndani. Your Excellency, hapo ndo tulipata kupumua, tukarudi mtaa, tukajiformulate, tukasema kama tumehakikishiwa hivyo, sisi hatuna shida. Juu haja yetu ni tuinuke kutoka chini, tuinue hao vijana wetu wapate pesa ya kusave.
Wapate pesa hiyo ya 10%.